Atakuwa sawa. Naam, mtazamaji, tumerudi tena na Paul ndani ya studio. Kuna kitu ambacho unasema kwamba Baby Trisha akiwa siku 3 aliweza kufanya operesheni.
Yeah.
Na ama kwa hakika mtazamaji ameweza kunionyesha mgongo ambao alikuwa anasema kidogo na shimo na nimeona shimo hiyo. So after hiyo 3 days nini kilichotokea? Mlienda nyumbani, hali ilikuwaje?
Oh, alipomaliziwa Yeah, wakati wa recovery tulikaa hospitali mwezi mmoja.
Hiyo recovery.
Yeah, so alikuwa anaangaliliwa, kuangalia waone kama itakuwa sawa ama maybe italeta bala. Lakini Mungu alijalia tulipokaa mwezi mmoja tulifanikiwa. Yeah, mambo na kukilia sawa.
Na mfungue, mfungue tu.
Mambo na kukilia the bill. Yeah, Mungu alisaidia tukawa sawa. Tukamaliza, tukaondoka, tukaenda nyumbani. So tulipoenda nyumbani huko ndipo tulipewa 2 weeks resting, yani at least mtoto atulie. So unajua ukishafungwa kila mahali jamani, hata unaweza shindwa hujui unabeba wapi.
Hujui unamshika Wapi,
Yeah. So Mungu amemsaidia by the way. So after 2 weeks ndo tulirudi huko akaangalia, yeah. Tumekuwa tunaenda tu review review review. So after kufika around one year ikabidi tuka transfer the hospital, tukasema acha tukuje huku Nairobi.
Hapo one year Trisha ashaanza kutembea ama bado?
No, Trisha maisha yake hajaitembea. Maisha yake.
Mpaka sasa tunavyozungumza hawezi kutembea?
Haizi kutembea. Alivyokaa hivyo, mimi ndo nimbebe nimsongeshe pale, akitaka kitu nimlete. So mimi ndo nimekuwa sasa mfanyikazi wa Treasure Viola sasa. Yeah, kwa vile mimi ndo most of the time niko very close. Inabidi nijifunge hiyo mkanda.
So after one year nini ili happen?
Okay, that one year mambo mengi yametokea. Yeah, ambapo akifikisha one and a half, si unajua hiyo ni 6 months katikati, tuka break na mamake.
Sasa tuelezee hayo mambo mengi ya one year kabla mu break. Ni nini ili happen? Nini ilikuwa inatokea?
Oh, sasa kwa hiyo wakati wa one year mtoto alikuwa that backbone ilikuwa sasa ni yani una maintain vizuri, usimwachilie aende kwa uchafu, usimwachilie maybe watoto wengine wacheze na yeye, kwa vile akicheza na yeye utapata wanamvuruta, wanasema ai, si tunataka pia mtoto atembee, tunataka pia acheze na sisi, na ana hiyo udhaifu ya mgongo, so ilibidi mimi niko that close. Pia mamake maybe akiwa karibu anataka akue tu that close. So si ndo tumekuwa tu watchdog for the baby and grandmother also alikuwa anajaribu anakuwa closer kama in case tulikuwa tumeenda maybe kutafuta kibarua hivi. Yeah.
So safari yenu ilikuwaje hiyo one year sasa? Umesema kwamba mmepitia mambo mengi.
Yeah.
Mtazamaji aelewe apate kufahamu mnapitia nini ndio mtoto apate usaidizi.
Okay, changamoto yenye tumepitia tangia tupate huyu mtoto mimi nilikuwa shule, nilikuwa kule university, nikaacha masomo kwa njia. So of which sikupata opportunity ya kazi. Mama ya mtoto naye pia hana kazi. Haya, mtoto naye anahitaji medical bills, anahitaji hizi mapampers, anahitaji yani many things yenye hata I can say lakini haitaisha. So hiyo ndio imekuwa changamoto inatusumbua. Ikafika mahali mpaka tunakosana na mama ya mtoto kwa vile mimi siwezi kuprovide mtoto.
Walikuwa wanasema nini?
Alikuwa anasema maybe mi niko lazy. Yeah, na mimi nikamwambia hata nilikuwa naenda mjengo. Yeah, mjengo nimekuwa naenda. Hata magari naenda naosha at least nikidhi mahitaji ya mtoto. Yeah, ila sasa changamoto zikawa mingi na akaamua kuondoka, akasema yeye haizani na shida, kaenda kaniachia mtoto.
Hiyo siku kama una kumbukumbu mzuri, labda mwelezee mtazamaji ilikuwaje mpaka akasema sasa mali imefika imetosha.
Okay, tulienda hospitalini ya sasa check up ya mwisho kabla hii aondoke. Madaktari wakamweleza huu mtoto mkikuwa na pesa kiwango fulani atasaidia.
Ambayo ilikuwa ni pesa ngapi ulisema?
Ilikuwa 2.6.
Aha.
Akasema mkikuwa na 2.6 huyu mtoto atasaidika, lakini mambo ya kusema oh, mnakuja hivi mnakuja hivi mtoto asaidike, sasa atabakia kwa hivyo. So ikamkata roho. After kurudi kwa nyumba akakuwa na kisirani. So mimi nikamwambia after all, tukishaachana mtoto bado inafaa tumsaidie, sisi ni wazazi. Tukitupa huyu mtoto haujui kesho utapata kitu gani. Haya, mi nikachukulia, ningekuwa ni mimi niko kama ule mtoto nitafanya vipi? So ikabidi mi nikasema kwa shimo lolote nitajaribu ili nisaidie mtoto.
Yeye aliona kwamba hiyo bei mliambiwa na daktari, akaona hapa hakuna vile tutaweza kutoboa.
Yeah. Yeah, na mtoto ataweza kusaidika. So yeye akaachana akasema yeah.
So achana na yeye. Damu yake. Hiyo siku ya yeye kutoka ilikuwaje?
Okay, hiyo siku nilirudi kufanya mtihani katika chuo kikuu cha Masinde Muliro, waliniitia CATS. So nikaenda kule Kakamega. Yeye alikuwa nyumbani kwetu Bungoma. So nilipokuwa kule akanipigia simu akaniambia sasa tutafanya aje kusaidia mtoto. Mimi nikamwambia kwa sasa niko shuleni nafanya mtihani, sina ile uwezo. Aya, akaniuliza na nikipata opportunity ya kazi nikienda kufanya utaniruhusu alafu tusaidie mtoto? Nikamwambia okay, ni sawa basi, kama umepata nafasi ya kazi hata kama ni kazi ya nyumba, unajua kuna Nairobi kuna kazi za nyumba mingi sana. Akani request na mimi nikamkubalia, nikasema ni sawa basi, kama wewe ni mama mtoto hakika ukienda enda ufanye kazi hata mwezi mmoja, sisi tuje na mtoto tuishi na tujue vile tutamsaidia. So nilivyokuwa kule shuleni nikamaliza kati yangu ya first week. So hiyo the other week ndio ilifaa travel ya kuja sasa. Akuje Nairobi. So nikakuwa na changamoto hata sikufaulu hata fare peke yake ya kupanda kuja Nairobi. Sijui aling'ang'ana vipi akapata. So kuja mimi nikamweleza, sawa, kama unaniletea mtoto we nenda ujipange, nitakuja na mtoto pia mimi baadaye, kwa vile namaliza vitu ndogo ndogo huko shuleni. Yeah. Hata kama ni cut maybe itanisaidia mbeleni kwa exam. Yeah, ikakuwa hivyo. So vile alikuja akatoka nyumbani kwetu Ushago akaniletea mtoto kule Kakamega. Yeah, nikikuwa tu shule nikapokea mtoto. Ingawaje nililia, nikajiuliza mimi ni baba. Sina mbele, sina nyuma. Nitashughulikiaje mtoto mlemavu, mtoto wa shida? Lakini sikujua hiyo machozi kumbe ilikuwa inanipa nguvu. Ya, nililia.
Kwa hivyo yeye alikuachia kwamba naenda sirudi tena ama naenda kutafuta kibarua?
Anaenda kutafuta kazi kibarua. Ya, kumbe hiyo ilikuwa ni stepping door ya kuenda. Ya, so mi vile nilipokea mtoto ndo huyo nikaenda nikakaa naye nikarent nyumba kule Kakamega. So penye nilikuwa naishi na rafiki. So ikabidi nikaenda nikarent nyumba. After nimerent nyumba hivyo nikakuwa na masaibu. Niko na mtoto inafaa nilipe rent, inafaa nikule, kila kitu kiko ndani. Hata shule sasa hata sikanyagi popote. Nipo tu, hata kibarua nikisema niende nitafute inabidi nifungie mtoto kwa nyumba Ya, peke yake kwa nyumba.
Peke yake?
Niondoke niende nitafute kibarua tena nirudi nimpate amelala. Mpaka majirani wakafika mahali wakaniambia, we mbona unaacha mtoto analala sana? Nikamwambia ni hali ya maisha kutafuta. Because nikisema nitafute nani, sina chochote, sina.
Hapo ni baada ya muda gani sasa?
Sasa baada ya miezi miwili yeye kuondoka.
Ulimpigia bibi?
Simu sasa akienda ilikuwa off. Alifika na akazima simu hadi saa hii
Haujawahi mpata?
sijaimpata.
Miaka mingapi baadaye?
So far saa hii ni miaka miwili na nusu tangia 2023, miaka miwili na nusu.
Na ukienda kwao?
Sijui kwao, sikuwaenda kwao. Hiyo ndo bala nilifanya, sikuenda kwao, so nikabakia nipo tu. Yeah.
Ni wakati gani ilikuhit ukasema ah, huyu mtoto nimeachiwa peke yangu, ukajua huyu kweli ameniachia?
Wakati nilimpigia simu naona haingii, nikajiuliza alifika Nairobi akaibiwa simu ama ni vipi? Wiki ya pili pia nikapiga haingii. So nilikuwa na namba ya mother in law mamake. Nikapigia mother in law nikamwambia, hey mom, msichana wako nampigia simu haiendi, ni shida ni wapi? Kumbe kuna mambo yalikuwa yanatokea baadaye. Alipofika huku Nairobi alipata the peer influence. So peer influence ikamuadvise na hivyo ndo aliamua maisha hivyo na akaniachia mtoto hadi sai. Hajairudi hata nikitafuta mtu yote mwenye ako related naye nikisema tu nataka mtu fulani akuja aone mtoto, hakuna. So nimechagua tu nikasema hata kama nitafanya vipi ning'ang'ane na mtoto. Yeah.
Kwa vile hata nikipata rafiki, maybe rafiki msichana, nikimwalika tu akuje kwa nyumba, akiona mtoto anaondoka tu.
Ushaitafuta hivyo?
Nilikuwa na mmoja tu.
Alafu
Alipoingia kwa nyumba tu kuona mtoto condition yake hivyo ndo alienda. Hata hakukaa.
Na hakukwambia?
Hakuniambia, lakini baadaye nikajiasia nikasema maybe kwa ajili ya mtoto wangu, kwa vile hatembei, maybe akisonga pale yuajivuruta
Oh, akaona hapa nitakuwa na mzigo.
Kabisa. So mi nimebakia tu kuishi hivyo single father. Ya hata so far currently sahi kazi sina, hata nakaa tu kwa nyumba. Tunalala na mtoto, maybe nikiamka niende niombe chakula mahali.
Unaishi wapi?
Donholm.
Na sasa shida ya Trisha ni gani?
Trisha ako na shida ya spinal cord, spina bifida talipes. Haya, ako na shida ya magoti, inafaa afanyie bone marrow surgery. Alafu tena afanyie tenotomy ya miguu kuirudisha, na tena afanyiwe anal surgery.
Miguu iko sawa kabisa?
Miguu iko sawa. Hata vile ako hivi yuko kwa plasters.
Iko kwa plasta?
Yeah.
Amefungwa maplasta?
Yeah, yuko nazo, unaweza shika, zipo.
Oh.
Yupo kwa plasters.
Amewekwa kwa muda gani?
Sasa hii ni wiki ya tatu, inafaa niende wamfanyie change on Tuesday. Yeah, na unakuta pia kwenda hospitali fare ni shida. So yani
So maisha yake yote ameishi kwa plasta?
Mtoto ni shida tu, maisha yake ni shida.
Au usiseme mtoto ni shida, usi shida. Kuna sababu Mungu amekupatia huu mzigo, anasema kwamba lazima atakunasua, atakutoa katika matatizo hayo, nina imani.
Naam.
Lakini once tukisema kwamba ni shida inakuwa ngumu kiasi. Lakini mbali na hayo, umeniambia kwamba ana tatizo la fistula.
Ya fistula.
Imekuwaje? Maanake mtu akisikia fistula unajua ni ugonjwa labda wa mama wakubwa, watu wazima.
Okay. So hii fistula ilitokana na shida ya mgongo, uti. So uti unapokuwa hujakuwa formed fully, yani that spinal cord inakuwa incomplete. So huku chini anakuwa paralyzed. Yeah, yani huku inakuwa na udhaifu, unyonge unyonge fulani.
Yaani kila kitu iko haina control.
Ya unyonge. Yeah. Sasa yeye hata akiwa na homa, sasa akikohoa juu mpaka chini unaangalia.
Anakojoa.
Yeah, anakojoa, anakuta anapii, so unaelewa tu.
Hata choo kikubwa.
Yeah, so inabidi tu nikishaona amefanya hivyo inabidi nimbadilishe.
Haina control.
Ana control na hiyo.
Hata haja kubwa
Yeah, ana.
inatokaga tu.
Yeah, akikohoa inatoka ama akistrain maybe hata time na mlimit asisonge. Akisonga tu pale unakuta yani ile break iko loose. Yeah. So akikaa pale hivi akitulia hivyo atakuwa sawa, lakini baadaye maybe nimweke pale asonge. Nakuta amefanya maybe ameenda haja ndogo ama ile haja kubwa. So anashindilia tu kwa Pampers, kama si Pampers kuna hizi karatasi nimemshonea.
Karatasi gani?
Kuna hizi karatasi zinazozuia mkojo. Yeah, so at time kama Yeah, nylons.
Kama nylon? Umemshonea?
Sasa kwa vile fedha ya kununua Pampers kila mara nakosa. So inabidi namnunulia hizo pia inamsaidia. Yeah, kisha
So sasa amevaa
ya leo sasa nimemvalisha Pampers.
Oh.
Yeah.
Lakini most of the time anashindia manylon.
Yeah, nylon, nylon, nylon hivyo.
Na umeenda hospitali sasa wanasemaje kulingana na nini hali yake kwa hivi sasa?
Okay, hospitali wanasema atarekebishwa. Na unajua matibabu inahitaji pesa, inahitaji yani kila kitu kwa hii dunia ni unaelewa ni pesa.
Pesa.
Na ukikosa hata unaweza enda mahali kuna opportunity lakini inakupita. Lakini ukiwa na kitu ambacho kinakusongesha kikufikishe pale, ama maybe kuna muhisani mahali anasema kwamba wanashughulikia watu wa fistula. Sasa hata hiyo fare ya kufika pale nashindwa. Maybe akifika kule akimwangalia anaweza fanya hiyo operation ya anal. Yeah. At least warekebishe hiyo njia ya fistula akuwe sawa, kwa vile akiwa hivi mtoto mdogo ni changamoto. Hata wenzake wakicheza ni changamoto tu. Ya wenzake wanamwambia unanuka, unaelewa tu that stigma.
Wewe hawaelewi.
Hawaelewi condition ya ambayo yeye ako ndani. Yeah.
Na yeye kuongea anaongea vizuri?
Ya kuongea anaongea.
Akitaka kitu anakwambia?
Ananiambia. Yeah.
Hajai kuuliza mama?
So mama anajua nyanya yake Ndo mama.
Ndo mama.
Kwa vile sasa ule alimwacha akiwa mdogo, so hata akumbuki. Hana hiyo fahamu ya kujua kwamba kuna mama, anajua tu baba na koko. Yeah.
Na apart from hiyo mambo ya fistula hiyo ya mgongo, ni kitu gani ambacho labda pia anapitia? Ni mgonjwa?
Okay, Pia ana shida ya hydrocephalus.
Uliambiwa na daktari?
Yeah, hata kuna zile dokumenti, kuna drip anaekwa hapa.
Anaekwa ama ataekwa?
Anaekwa, inavuruta maji.
Anaendaga huko?
Yeah. So akivurutwa maji inapungua. Yeah. Ikishapungua hivyo kichwa inaanza kurudi sawa.
Sawa.
Yeah.
Ni muda gani tangu avurutwe hiyo maji?
Sasa amemaliza miezi 6.
Hajaifanyiwa tena.
Hajafanyiwa tena.
Na anapaswa afanyiwe kwa muda gani?
Waliniambia atafanyiwa mpaka miaka 6.
Kwa muda gani yani?
Oh, 6 months, 6 months. So inafaa nimrudishe huko tena. Yeah.
Na ni pesa ngapi kufanyiwa hivyo?
Ile tulipoenda kuna daktari ambaye alitusaidia tukafika pale. Lakini kwa sasa juu tumekuja Nairobi na unaelewa mandhari mgeni. Hiyo time alikuwa tulirudi Kakamega. Kuna hospitali Kakamega General, huko ndo alisaidiwa.
Huko inamsaidia.
Yeah.
Na so condition ya Baby Trisha imekuzuia mangapi wewe kama mzazi?
Kwanza mimi imenizuia maono ya maisha yangu. Kwa kuwa nilivyokuwa shuleni mzazi alinifunza na akasema kwamba tungependa uwe mtu fulani. Yeah, so nilikatiza masomo yangu kwa ajili ya Baby Trisha. Haya, uhusiano wangu na marafiki zangu pia ikakatika.
Kwa nini?
Marafiki wananichekelea wakati mwingine, wananiambia mimi ni mwanaume nakaje na mtoto msichana ambaye ako maybe na condition yake. Mimi nawaambia mtoto ni mtoto.
Na ni mtoto wako?
Ni mtoto wangu. Nikisema nimteme, nani atamlinda? So hata kama anakosa, lakini najikaza. Akiniona nimekaa kando yake, ananiona maybe mimi ni Mungu wake. So lazima tu nimshughulikie. Na time ananiuliza, baba unanipenda? So ukiona mtoto anakuuliza unanipenda, inamaanisha kwamba kuna kile kitu kinamsumbua akilini, anasikia watu wakiongea kando. Yeah, so akiniuliza nampenda, namwambia nakupenda sana kuliko mtu yote kwa hii dunia. Na hivyo ndo nimechagua.
Na anasinzia.
Amechoka.
Oye. Na akikuuliza hivyo unahisi aje?
Huwa nahisi furaha. Ya, kwa vile ukiona mtoto anakuuliza baba unanipenda, inamaanisha Ya, pia yeye anakupenda.
anakupenda.
Sasa anataka umwashue kwamba unampenda. So akijua unampenda pia anakuwa na hiyo uzito wa hata mtu akimchokoza na miaka, baba mtu fulani amenichuna, so naenda namwambia wewe acha kuchuna mtoto wangu, so anakuwa na uzito. Lakini akikuwa anaona kwamba mimi niko against yeye, ataona aseme kumbe baba pia anipendi. Mama aliniacha, baba tena kumbe anipendi.
Na ni karembo sana. So ukiangalia ile kamera 3, uzungumza na watazamaji, uelezeni usaidizi wa aina gani ungependa siku hii ya leo, maanake naona mtoto kidogo amechoka. So tuone ni jinsi gani utaweza saidika hii leo.
Okay. Ombi langu nililotembea katika Citizen TV, naomba watazamaji wa Kenya ambao mnatazama Citizen TV siku ya leo, huu mwanangu Treasure Viola anahitaji matibabu. Matibabu yana cost more than millions. 2.6 million is a lot of money. And for me, siwezi afford. Shule pia anahitaji usaidizi wa shule. Huu mtoto kuna vitu mingi zinampita na pia ana haki ya kupata masomo. So ningeomba wa Kenya, Mkenya muhisani, Mkenya ule ambaye ana moyo wa utu, ambaye umemtazama huyu mtoto licha kwamba ako na maplasters kwa miguu, lakini akilini akisoma kama watoto wengine ataweza kupata kitu kizuri maishani. Alafu pia anahitaji vitu maalum za kumpeleka shuleni, anahitaji wheelchair, anahitaji maybe the essentials, mapampas kama hizo kuingia nazo shule. So nawaomba tu Wakenya msaidie kwa njia yoyote. Alafu pia means of transport, huu mtoto nikienda naye kwa public means, For example, nimepanda basi, kuna wale ambao wanafanya na kuwa na stigma, wananitoroka. Wanasikia kwamba mtoto maybe amekojoa ama amefanya ile haja kubwa. So unakuta tu kama umekaa na mtu kwa kiti anaondoka. Akiondoka hivyo mimi nami najihisi nasema kwani amenidharau ama amefanya nini? Lakini ni Mungu. Hata kama wananitoroka, ipo siku itakuwa sawa. So naomba tu pia means of transport akipata itasaidia sana mno. Lakini kitu cha maana ni matibabu yake. Ni raise 2.6 million aweze kupona, afanyiwe renal surgery, afanyiwe spinal cord resurgery and then pia wamtengeneze miguu zake, bone marrow surgery. So nawaombeni wa Kenya mnisaidie.
Asante sana. Na yeye mwenyewe anajua kwamba ni mgonjwa ama yeye yuko kwa dunia yake? Mimi naona yuko kwa dunia yake.
Anajua kwa vile huwa ananiambia, baba, unajua mimi siwezi kutembea. Yeah, so akiniambia hivyo najua kumbe anajifahamu. Ama akikuta maybe nimembeba tunatembea town hapa Nairobi. Ananiambia, baba, ona ule anatembea kama mimi, yani anajivuruta. So anajua kwa identify kwamba fulani anatembea kama yeye. Yeah.
Kamechoka, ametoka mbali.
Nikikabeba, Nilikamsha mapema kuka prepare nini, alafu pia ukimbeba yuachoka hapa nyuma mgongoni.
Umemwamsha mapema?
Yeah, so kuna mahali tunatembea kwa ajili ya kuharakisha kidogo ama kafea kamekuwa kidogo, so inabidi tu Yeah.
mtembee. Ukisema unahitaji wheelchair, hii inamaanisha kwamba hauna imani kwamba atakuja atembee siku moja, ama daktari alisema kwamba hata kuja kutembea? Pole mama.
Najua atatembea madam. Yeah, lakini currently kwa saa hii anahitaji ile at least imsongeshe.
Kwa saa hii.
Kwa vile nikimbeba nikitoka hapa maybe niteremke kule chini unakuta nimechoka. Pia mimi nakuwa na mambo mengi, nakuwa na shida ya kifua kwa vile ni mzito, anaendelea akikuwa mkubwa.
Okay.
Yeah.
Haya, sasa mtazamaji, tumeweza kumsikia Baba Trisha ameweza kutoa kilio chake, na nambari ambayo tunaweza kumsaidia Baba Trisha ni kwamba 0794703454, 0794703454. Ni Paul Wekesa anasema kwamba tumsaidie. Ameweza kukaa na mtoto sasa, mtoto anaenda miaka 5. Mama alitoroka akiwa na mwaka 1, yeye alishindwa akiona kwamba hapa mimi sitawezana, lakini baba anasema hii ni damu yangu, siwezi kuipoteza, siwezi kuitupa, lazima nimshughulikie, na ana imani kwamba mtoto ataweza kupona, na mimi pia nina imani atapona kutokana na usaidizi wako pia mtazamaji ambaye unamtazama kwa hivi sasa. Kidogo kidogo, anasema kidogo kidogo Kabisa.
Hoja za kibaba.
Mtazamaji, 0794703454 ndio nambari yake Mr. Paul Wekesa akiwa ndio baba Trisha. Mtazamaji, tuweze kumsaidia akitoka hapa angalau siku hii ya leo aweze kuwa na tabasamu, amwambie mtoto kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Naona mtoto tayari kishachoka. Mtazamaji, kwa hivi sasa napumzika kidogo, nitarudi na Shajara sehemu ya pili. Usiende mbali.